Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Ni siku nyingine, naamini kwamba uko vizuri. Kama unaumwa pole sana, na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho utapata kitu cha kujisaidia ukiwa nyumbani, kwa sababu leo tunaangalia jipu au majipu na namna ya kujitibu ukiwa nyumbani. Jipu ni mkusanyiko wa maambukizi ambayo yanasababishwa na bakteria ambaye anaitwa staphylococcus. Kama ukiwa na bakteria huyu kwenye ngozi, kuna uwezekano kuwa utakuwa unapata majipu mara kwa mara, na shida hii inaweza kudumu kwa miezi au hata miaka. Kwa kawaida utakuta kuna watu kadhaa kwenye familia hiyo wanakuwa na shida hiyo kwa wakati mmoja. Sasa jipu linaweza kuwa moja au yanaweza kuwa mengi na yanaweza kutokea sehemu yoyote mwilini. Majipu yanaweza kuwa madogo kama mbegu ya njegere au makubwa kama embe. Ngozi inayozunguka jipu inakuwa nyekundu, nzito na inauma ukiigusa. Maambukizi yanaanzia kwenye tishu zilizo chini tu ya ngozi na kutengeneza usaha. Baada ya muda, usaha huu utatengeneza kimdomo ambacho kitapasuka na usaha huu kutoka, kisha jipu linapona. So majipu mengi yanaanza baada ya shina la nywele ya kupata maambukizi. Maeneo ambayo yana mkandamizo mkubwa kama matako ndio huathiriwa zaidi. Kuna baadhi ya majipu yanaingia ndani na kuathiri tishu za ndani kabisa. Hizi tunaita carbuncle. Haya ndio aliyopigwa nayo Farao kipindi kile cha Musa, carbuncle hizo. Yanakuwa yako ndani ya tishu. Kama una jipu kwenye uso, ni muhimu kuwa makini. Ikiwezekana unaona daktari ili akusaidie kulihudumia, kwa sababu kovu usoni halipendezi kabisa. Sasa ni mambo gani ufanye ukiwa nyumbani kama unadhani una jipu au majipu? Mpango uliopo ni kuhakikisha usaha wote unakamuliwa na kutolewa nje. Jipu linapaswa kutibiwa taratibu bila papara. Hii ni kwa sababu kama ukilazimisha unaweza kusukumia maambukizi kwenye tishu au kwenda ndani zaidi ya mwili, na hii ikaleta shida zaidi. Kwa hiyo cha kwanza niloweka kitambaa kwenye maji ya moto na ukiweke juu kwenye sehemu ile ambayo unadhani jipu lipo pale mara kwa mara kwa siku kadhaa. Ili hii itafanya ukifanya hivi itasaidia kukusanya hilo usaha hapa sehemu moja na kulainisha ngozi ya jipu ili iwe rahisi kulikamua ili liive haraka. Kwa unachovya kitambaa kwenye maji ya moto unaweka pale. Siku ya kukamua jipu inapofika, ukiona limeiva, chovya kitambaa kwenye maji ya moto, kitasaidia katika kukamua na kuruhusu tundu lile libaki wazi ili usaha utoke. Usaha ukitoka wote ndio bora zaidi. Kwa hiyo unachovya kitambaa kwenye maji alafu unatoboa pale unakamua. Ili kuzuia majipu, oga kwa kutumia sabuni mara kwa mara. Na kukumbusha tu, kama bado jipu halijaiva, jitahidi usilibonyeze, kwa sababu ukibonyeza usaha unaenda ndani zaidi na hii inaleta shida zaidi. Ili kuzuia majipu, oga kwa sabuni mara kwa mara. Kama ukiamua kwenda kwa daktari, kama una jipu na unaona una homa au jipu liko usoni, nenda kaonane na daktari. Kwa kawaida daktari atakuandikia antibiotiki za kutumia, hizi ni dawa za kutumia za kuzuia maambukizi yasisambae, na lakini pia atasubiri mpaka na yeye ile jipu liive ndio akusaidie kukamua ili uweze kukaa vizuri. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko, ni msemaji wa afya hapa WikiElimu. Asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.